Nia na dhumuni hasa ya kutaka kufanya hii press na kumshauri Msuva ni kutokana na matatizo aliyopitia, na kesi hii ilivyokuja kwangu mimi, hii kesi ililetwa na Yannick Bolasie. Kama mnakumbuka kwenye mechi ya mwisho, mechi ya Tanzania na DRC, Msuva alionekana akiongea na Bolasie na watu hawakujua aliongelea kitu gani, lakini Bolasie katika ile timu kwenye kikao chao cha kuangalia wachezaji wa Tanzania, wao walimark Msuva. Waliambiana kwamba wa hatari katika ile timu ya taifa ni Simon Msuva, kwa hiyo akabwe. Na kama labda mliona katika ile mechi Msuva akishika mpira tu watatu au wanne wanamvaa. Sasa mwishoni Bolasie akaongea na Msuva kwamba kwa nini bado unacheza timu gani? Akamwambia bado yuko Morocco lakini ana matatizo kidogo. Bolasie akamwambia umeshaongea na Yasmin? Tulikuwa hatujaongea na Simon Msuva kwa muda mrefu sana. Kwa Bolasie mimi akanipigia akaniambia una habari kama Msuva ana matatizo? Nikamwambia ana matatizo gani? Akaniambia ana matatizo ya mkataba wake. Nikamwambia basi nitazungumza naye. Nikamtafuta sikumpata, nikaita wazazi wake wakaniambia ndio kuna matatizo. Nikaongea naye akaniambia mlolongo mrefu sana wa matatizo aliokuwa anapata Wydad. Nikamwambia sasa unataka kufanya nini? Akasema nataka kukata mkataba, nimepata shida sana na bado naendelea kupata shida. Basi ndo tukaingia, mimi nikatafuta wana timu yangu ambao ni wanasheria ambao wanamsimamia Wilfried Zaha, Bertrand, Yaya, wamehusika pia katika uuzaji wa hii timu ya Chelsea, na wao walikuwa wanasheria katika hiyo timu. Nikazungumza nao, nikamwambia ni mdogo wangu, naomba tuibebe hii kesi. Ndio tukachukua hiyo kesi tukaanza sasa. Vita vilikuwa vingi sana kutokana kwamba Simon Msuva hakuwa na msimamizi sahihi. Mikataba aliyosaini ilikuwa ya Kifaransa, alikuwa hajui mwenyewe, anapotezwa na kama mnavyojua ma agent huku wengi, kila mtu Tanzania imekuwa shamba la bibi. Mtu yote tu anakuja anachukua mchezaji, anamdanganya, anayeondoka naye kula, anaenda anakutana na changamoto zingine. Nchi kama Morocco, mchezaji akifika cha kwanza ananyang'anywa passport, lazima a hand in passport. Kwa hiyo anakuwa kama hana pa kukimbilia, chochote kitakachomkuta pia hawezi hata kuondoka, passport hana. Kwa hiyo hiyo hali inakuweka katika mazingira magumu sana. Alafu itambuliwe kwamba Morocco, Tanzania haina ubalozi. Ubalozi wetu ni wa Misri. Kwa hiyo hata pale kukimbilia ubalozini hawezi, hana ubalozi. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi ambayo mwenyewe atazungumza changamoto alizokutana nazo. Sisi kikubwa ni kwamba tulifuatilia tukaona ameonewa, pesa zake hapati, mshahara anapata lakini zile sign on fee hapati. Na ujanja mkubwa ambazo timu za Uarabuni zinafanya, ambao wachezaji wengine pia watambua wanataka kwenda Uarabuni, wanachokifanya ni kuwapa wachezaji sign on fee kubwa na mshahara mdogo. Sheria ya kuvunja mkataba inasema unavunja mkataba kama hujalipwa mshahara miezi miwili, lakini huwezi kuvunja mkataba kama hujalipwa sign on fee. Kwa changamoto kwetu kubwa ilikuwa pale, tunafanyaje? Lakini kwa uzoefu tuliokuwa nao na lile soko tunalolielewa, tukajua ango gani ya kuingilia kuweza kumpigania Simon. Kesi ilikuwa ngumu sana, ilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa 50-50 kwenye kushinda. Hatujawahi kupata kesi ngumu kama ya Simon Msuva katika wote tuliowasimamia. Kesi yake ilikuwa ngumu, na ugumu wake ulitokea kutokana kwamba alijikuta amesaini makaratasi mengi bila kujua kitu gani kimeandikwa. Kwa hiyo tulipodai, tulipofika tukasema hajalipwa pesa, Wydad walisema tumeshamlipa hela zote sisi, hatudai chochote, na wakatupa vidhibiti kwamba amesign, lakini alisign kwa lugha ambayo sio yake, na alisign under pressure na vitu vingi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Mimi nia na dhumuni kama nilivyosema, hii press conference ni zaidi kuangalia historia alopitia Msuva, historia yake anaiongelea na inasaidiaje sasa vijana wengine ambao wako hapa wanataka kwenda nje, vitu gani tunaweza kushauri hata serikali i-implement au TFF Ili kuweza kuwasaidia wachezaji wetu waliokuwa hapa. Tuna kipaji, tuna vipaji hapa. Tuna kina Mbappe hapa, tuna kina N'Golo Kante, tuna kina Sadio Mane, tunao. Unaona? Na nchi yetu ya Tanzania iko chini sana kwenye ranking. Tunahitaji ipande, tunahitaji wachezaji wetu pia wote wao wanacheza nje kama timu za Senegal au Cameroon, na linawezekana kwa sababu hapa tu Kongo karibu karibia wachezaji wote wanacheza Ulaya. Kwa nini isiwe Tanzania? Kwa hiyo ni vitu kama hivi ambavyo tunataka Simon haliongelee hili swala, watu wajifunze na wajue kwamba basi vitu gani tutakuwa tufanye kabla tujatoka na usimamizi gani unatakiwa, ili asiwakute alomkuta Simon. Simon ameteseka sana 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 sana, ni ngumu sana, yani watu walikuwa hawaoni mateso yake zaidi ya wazazi wake na watu wake wa karibu sana. Ilifikia hatua kabisa mental state ya Simon ilikuwa mbaya sana, mpaka alipata ajali. Wengine nadhani mliripoti, wengine mlikuwa hamjui. Kwa hiyo tujaribu kufanya hii press, tutoke na kitu, hata nyewe waandishi muelimishe kitu gani tutaweza kusaidia Watanzania vijana. Sasa jinsi ya kesi ilivyokuwa, aongee Simon, mimi nitakuwa naingia, au kama mtaniuliza maswali ndio sasa nitakuwa najibu specific. Sawa?